Kwa majina naitwa Stella Msofe, katibu tawala wa wilaya hii ya Kinondoni. Nimekuja leo kwenye uzinduzi wa hospitali hii ya Saifee ambayo iko eneo hili la Kinondoni. Lakini kwanza kikubwa zaidi, wenzetu hawa wa Saifee leo siku hii ya tarehe 23 mwezi wa 12 wameamua kuja kutoa huduma katika wilaya yetu ya Kinondoni na maeneo ya jirani na wilaya ya Kinondoni, na huduma wanayoitoa ni huduma ya bure kabisa. Na hii ni kuonyesha kwamba Saifee inaonyesha wazi mshirikiano uliokuwepo kati ya serikali na private sectors. Hii ni hospitali ya private ambapo wenzetu hawa wangeweza kulipisha ili kutoa huduma hizi kwa wananchi, lakini wameamua kutoa huduma hizi bure kabisa kwa siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya uzinduzi na kurudisha kwa jamii yao ambayo inawazunguka. Kila mmoja anafahamu tuna jamii ambayo ina wahitaji wengi. Kuna wengine wanashindwa kumudu gharama za matibabu hasa yakiwa ya vipimo vikubwa sana, lakini wenzetu wameonyesha moyo wa dhati wa kuamua kutoa huduma hizo bure kabisa. Na huduma ambazo leo zimepatikana hapa, kuna huduma za echo, huduma za ultrasound, huduma za MRI, zote zimeweza kupatikana hapa. Hata huduma za CT scan zimeweza kupatikana bure kwa wale ambao walionekana wana matatizo ambayo yanahitaji huduma hizo. Lakini nitoe rai pia kwa hospitali zingine pamoja na sekta zingine binafsi ambazo zinatoa ushirikiano kwa serikali. Kama wenzetu wameweza kufanya hivi kwa siku ya leo, basi na wao pia wajitoe, na huo ndio ushirikiano. Siku zote wamekuwa wakipata fedha, watu wakichangia huduma hizo, lakini hata wakitenga siku moja kwa ajili ya kutoa huduma bure kwa wananchi hawatapata hasara yoyote. Tunaona wenzetu. Kwa hiyo mimi nitoe rai, karibuni sana katika hospitali hii ambayo imezinduliwa. Ni hospitali ya kisasa kulingana na takwimu za kitaalamu ambazo nimezikuta na nimefahamishwa hapa. Ni hospitali ambayo itakuwa inatoa huduma kwa watu wote wa jamii yote, na huduma yao haitakuwa kwa gharama kubwa sana, lakini wao watakuwa wakijali hali ya Kitanzania, na ndio maana leo wameamua kuonyesha msimamo na mwamko wa kuweza kutoa huduma hizi bure kabisa, kuonyesha kwamba pale watu wanapokuwa na uhitaji wanaweza wakimbilia katika hospitali hii ya Saifee ili waweze kupata huduma. Asanteni.
Kwa jina naitwa Dr. Hussein M. Hassanali, ni by profession na ni daktari wa upasuaji wa moyo. Nimesoma MD huku, general surgery huku, alafu nimeenda kusomea upasuaji wa moyo. Ni director wa hospitali wa Saifee pia mojawapo, na kwa sisi as Saifee Hospital tunategemea kufungua huduma zote kuanzia upasuaji wa moyo, renal transplant, tunataka tufanye upasuaji za implantation, orthopedics tunasema mifupa. Tunategemea tufanye consultations za dermatology, tufanye physician, normal physician consultations. So quality care, healthcare services ni mojawapo ya goal ya kufungua hiyo hospitali. Na tunataka tubadilishe kwa sababu sasa hivi kila ugonjwa ukiona kwamba haitibiki huku East Africa, zinaenda nje ya nchi kufanyiwa matibabu either India, South Africa, lakini tunataka hiyo muonekano tu change healthcare system. Sasa hivi tunataka kama haipatikani huduma hapo, tuwalete hao wanayo skills, tuwalete tufanye upasuaji huku Tanzania, kwa sababu tuna infrastructure sasa kwamba tunaweza kufanya huduma aina yoyote na upasuaji aina yoyote zinazofanyika dunia ya iliyoendelea, tuseme India na US. So na zaidi kwa sababu hospitali hii ni full fledged hospital tuseme. Unaweza kufanyiwa kipimo za damu zote, unaweza kufanyiwa kipimo zote za radiology, that means x-ray, CT scan, MRI, cath lab. Unaweza kufanyiwa upasuaji za moyo kwa kutumia njia ya tunasema njia ya mishipa za damu. Hatufanyi upasuaji wa kawaida wa kufungua kifua, ni cath lab tunasema interventional cardiology, tunafanya na hiyo huduma pia. Lakini kuna huduma zingine inahitaji upasuaji. Tunafanya na upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua pia na kupandikiza mishipa za damu pia kwa hao wana shida za mishipa za damu.
Haya.
Na sisi tunategemea tufanye hizo upasuaji hapo ili iwe nafuu, kwa sababu tunafikiria na bei pia. Watu wanaenda India, wanasema ni nafuu kuenda India na kurudi. Tunataka tufanye hizo huduma zipatikane hapo, ni nafuu kuliko kuenda India na kurudi. So kwa bei, that's rest assured. Lakini kingine ni kwamba huduma sasa tunategemea kwamba zipatikane hapo ni aina zote, sio ya moyo tu.
Inawezekana kuna huduma zingine zinatakiwa kupeleka damu labda nje ya nchi, lakini tunafanya lab yetu iwe imara zaidi kwamba hata hospitali zingine Tanzania nzima wanaweza kuleta vipimo vyao kwetu. Kingine, upasuaji. Upasuaji ni sio mtu mmoja, ni teamwork. Tuna aina different categories ya team. Tena kwenye upasuaji pia kuna watu wanatoa dawa za usingizi, kuna watu wanafanya upasuaji, kuna watu wanaendelea na mashine za heart lung machine tunaita. Hizo zote matibabu zinategemea na teamwork, na hizo team tunazo pia kwa kufanya upasuaji. Kuna aina nyingi ya hizo non-communicable disease tunasema. Kuna hizi za tunasema hypertensive heart disease. Tunatakiwa tutegemee tufanye hizo vipimo ili tugundue mapema kwamba kuna shida za moyo ili tufanye matibabu mapema. Kitu kama ECG, echo, angiographies, hizo tulikuwa hatupati huduma. Tunapata sehemu moja, lakini Watanzania wengi hawawezi kupata hizo huduma. Lakini tukiwa wengi tunatoa hiyo huduma, ni easy kugundua hizo shida za moyo na tunaweza kufanya matibabu either kwa dawa, kwa mishipa za damu za cath lab au kufanyia upasuaji wenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.